Nianze kupongeza wazo. Ni ushindi wa mezani baada ya miaka mingi ya mechi kupita, na si dhambi kula matunda leo ya mti ule upanda jana. Narudia, si dhambi, na haiwezi kuwa kinyume na hili. Kuchinja kuku uliyemfuga ni ibada, mtanielewa. Miaka ya 90 kuelekea 2000 nilitawaliwa mno na sauti ya mpiga debe pale Mzimuni Family. Wakati na tafakari jibu, nikaulizwa kama nataka demu. Sauti ya maswali yote hayo mawili niliweka nusu kikeni nusu kiumeni, mpaka pale si ulinizaa wewe nilipoiona luningani. Hakika kiza hakiwi milele na hata jua alidumu siku mzima. Asante Katwila. Kuamini usichokiamini ukamwaminisha asiyeamini ili aamini kunahitaji imani. The Heavyweight MC alichemsha bongo ukawa mpango wa kutimiza lengo. Ikaandikwa barua kwenda kwa kamanda. Safari na starehe ikamsaurisha mzazi kuona mwanangu huna nidhamu, uhuni pembeni, tumaini mkononi. Mjane akapata mume. Kweli hakuna safari isiyo na simulizi, ndivyo ilivyo. Tukaona mengi, udugu wa nazi, kugawana soko, kafie mbele, bangili moja haitoi mlio sawa. Tukaona pia tofauti ya bendera na panzia. Mwisho ya yote, elimu ikaishia 20%. Naomba nieleweke, maisha ni kama msitu, kila mti una thamani yake kwa matumizi. Madee, Fid Q, Sogi, Afande Sele, mukaona sie wa kujifukiza mwarobaini atupone kwa mpithirini. Ongeleni. Na ni kweli mtoto Idi alipata tiba yake pale Mlimani City. Safi sana. Nimalize kwa angalizo, maana tunapaswa kutumia akili kabla akili haijatutumia. Kujifunza huja baada ya tendo. Siku zote elimu isiyo na maarifa ni sawa na maji mchangani. Na apasuae mbao mtumbwi usifike salama, si salama kwetu. Msemo wa mchawi mpe mwana alee, tuachane nao. Akumulikae mchana usiku kuchoma. Na mimi nimo miaka 30 ya Bongo Flava.